We need a backup striker, very strong one. Na nilikuwa nasema I need an experienced striker. Bro, 30 to 36.
Given Watkins, would you take him?
Watkins ni mdogo, nampeleka wapi?
Okay, tuendelee.
8 sijui 27 nampeleka wapi? I need a striker bora bro, mtu anasaidia Sesko. Sesko akishatoka hivi dakika 8 anakuja naweka bao. Aya, we need a number, typical number 6, bro. We don't want to depend on players that are to convert sijui player acheze namba ngapi. That is hiyo kitu haita work bado. We need that player that plays that oh, nini, a particular number. Aya, hapo left back. We need a player. Luke Shaw huwezi sema anacheza 38 out of 38, bro, tena. Ali break record, alivunja rekodi kucheza 38 Yake mwenyewe kucheza hizo, lakini next season I don't expect if kama atafanya kitu kama hiyo.
Yake mwenyewe.
So we need a left back. We need 4 5 ama hata kama ni mmoja. Juu unajua vizuri Leny Yoro na Ayden Heaven wanatengenezwa, wanaoshwa.
Inexperience.
Wanaoshwa. Bado ni inexperience. So we can't depend on them. Maguire is okay, but Maguire anaweza pata injury. Aya, Martinez ashapata injury. Ndio huyo kijana Matthijs de Ligt bado sijui shingo yake sijui nini bado So hapo right back at least hatuko mbaya sana juu tuko na Mazraoui na tuko na Dalot.
Bado mpaka outer muko.
Na tuko na mwingine anazaingia hapo ama hata kama nani. Yote. Alafu left back hapa ndio kuna shida. Dorgu achezange hapo, Dorgu ni mtu wa kupanda. So unacheki. So we need a 4-5-1, we need left back one, we need number 6 one, a striker. So I think we still need like four players, bro.
Do you think Man United are ready for the season, the Champions League competition, Carabao, FA Cup and the Premier League?
If we sign players, bro, we'll be ready. But if you don't sign, I don't see.
Umesema ni too loose.
If you don't sign, bro, we need players, bro. Sahi hapo defense maze bila players hayo tunanyoroshwa vibaya sana.
Ni mbaya.
Kama tuna ma players serious hapo nyuma. 4-5 hapo unaona hiyo Kisaliba na Gabriel Magalhaes. Ndio tunataka hawa watu hapo. Tunataka Maguire kaka anapewa mtu mwingine mzito tena hapo nyuma.
Ni mbaya.
Mtu anatazana kama Konate hivi hapo nyuma ashike hapo. Alafu katikati tunataka mtu anasaidia. Unajua Mainoo ni typical number 8. Haya.
Tielemans.
Tielemans number 8.
Andre Santos.
Number 8, bro. Tumeleta number 8, tuko na number 8 watatu, number 6 Number 10 backup hakuna, lakini sasa number 10 backup hata Cunha bado anacheza number 10 backup.
Hata number 10 backup hakuna.
Juu Rashford kana anabaki, Rashford anacheza hapo hapo left wing, unacheke. Lakini shida ni moja. Shida ni moja. Ni ama players wenye tunataka kusign. Kuna ma players serious wanataka kuja hapo kwetu mazao watu watupatie form venye tunataka. Kama sasa tunataka Baleba, Baleba historia yako tena imenyamaza. Manu ukoona imenyamaza. Who do we want to sign in number 6?
Ama tukusign.
Bro, mimi ni anakuanga na injury sana.
Uko ready?
Me I'm injury prone.
You're not ready.
I'm injury prone.
You're not ready, yeah?
I'm not.
Too loose.
Sahii tulisema Manchester United tuna deal na game kubwa kubwa, timu ambazo ziko serious, sisi hizo ndo tuna deal nazo. Unaona hapa pre-season, nasikia next tuko na Atletico Madrid. Atletico Madrid, hizi timu ndo tunataka kushanda, tuna attack, tunaua. Msiseme ati yo Manchester pre-season inacheza na timu rahisi rahisi. Sisi tunapenda hizi kukula ngumu. Manchester United tunapenda kukula ngumu, hata nyinyi mnajua. Na hii itakuwa preparation ya next season 2026 2027 is our year. Juu mnaona hata facts tunasemanga zinatuenda in kwa favor yetu, na ni mbaya next season. Next season timu ambayo tutakutana na Manchester United, toroka tu ama utume points. Utume points ama utoroke. Juu sisi hatujui wewe ni nani. We don't care who you are, unatoka wapi, ni saa ngapi, ikue wapi. Sisi tunakushanda. Sisi kazi yetu ni W W W forever.
As a Man United fan, right? Nikifikiria kwamba tuna EPL, Tuna UEFA, tuna Carabao, tuna FA, hizo domestic cups. Alafu tunaenda hii next season hii tunaenda na beki ambazo tunazo sasa hivi. Yaani mimi in short backline yangu yote ile siamini. Yaani siamini kwenda kucompete kwenye UEFA nini, siamini. Kidogo right back, yani right back kwa sababu tu yani ndio hivyo, kuna Dorgu, kuna Mazraoui kidogo. Left back pale Harry Amass huyo hapo anataka, inasemekana anaweza akauzwa. Tunamtaka Lewis Hall from Newcastle. Sawa, lakini achana na hivyo. Hao wote bado ni watoto. Right? Tuna Luke Shaw ambaye Luke Shaw you cannot rely on Luke Shaw. Last season ilikuwa kidogo amedeliver kwa sababu hakukuwa na competition nyingi. This time around we have a lot of competitions. And we still want to rely on Luke Shaw? No, nada, hapana. Aya, acha na hiyo left back inayovuja. Tuje pale katikati center back zetu. Tuna wagonjwa wakina Martinez, wakina De Ligt. Those are our solid, like our solid solid center backs. Wako hivyo wagonjwa. Lord Maguire yule pale ndo kidogo basi na yeye hivyo na his experience na nini hivyo kidogo. Aya, Heaven, Yoro. They're both young.
Hatuwezi tukaenda UEFA jamani na kina Yoro na Heaven peke yake. Man United, please consider signing players pale kwenye backline yetu. Yaani huko sawa tunamsikia Lewis Hall ni nini, aya left back, aya hapa center back. Yani we really need like yani pale defense yetu, kwa sababu kila kukicha wana sign magolikipa, sielewi. Lakini we need a left back. Sijui sasa ndio huyo Lewis Hall, Hariamas ndio huyo anataka sijui kuuzwa hivyo. Center back pale tutaenda nao wagonjwa. I don't know, maybe they have their plans, maybe Ineos have their plans, but I just hope they sign players kwenye pale defense. So what do you think? Niambie hapo kwenye comments.
Ah, Chelsea wako serious. Siku hizi Chelsea wako serious, hawana jokes. Wana sign clan of elders. Kitu ambayo inapumua Chelsea wana sign. Wana sign nani bababu wa kitambo. Hey, naona Jordan Henderson to Chelsea is a here we go. Ishakuwa confirmed. Yaani Chelsea siku hizi mna sign kila kitu inapumua. Hadi mababu wa kitambo kila mtu unaona Chelsea ina sign. Hey, Chelsea. Hata kama mnasema mna sign experience, hii nao si experience. Jordan Henderson huyu hadi nasikia kuna wajukuu. Eh? Huyu hawezi kimbisha hadi Sesko. Huyu akipatikana na Gareth Bale atamfikia. Akikimbishana anaweza kimbishana na Sesko, huyu anaweza wezana na Sesko. Hey, Chelsea nayo. Mnasaini kila kitu. Hey, hii pia pressure ya Chelsea. Mnasaini kila kitu inapumua. Ni mbaya.
Manchester United, what is really happening? I don't even can understand Manchester United fans. They just una. What is going on? We are not signing top players. Let's be honest. I'm not happy about the Tielemans signing. I beg. I beg. I can't pretend anymore. I'm done pretending. We dey sign Tielemans, Santos. Who be the one guy, one keeper like that? What is going on? And no, see, this our former director of football, I've forgotten this man's name. He would have gotten Vinicius Junior. People are linked with Vinicius Junior. We just say they look. We are buying cheap and cheap, cheap and average. You can still buy expensive players that are good. Last season, look at our transfer window. It was so much better than what's happening now. We are acting like Chelsea like last season. Chelsea, they qualify for Champions League, signed the likes of the Garnacho, they went straight back to 10th. When we finished 15th, we're signing Sesko. Cunha was the best Wolves player. What be this Mbeumo name? He was the best player for Brentford, scoring over 20 goals. Then we brought Lammens. Now we're just signing anyhow, signing cheap. I'm not happy. I'm not happy. I'm not happy. Sign players, sign top players. Get me a CDM. Our centre backs to next season now is Heaven, Yoro, and Maguire. Matthijs de Ligt, they say will be back. Awesome. That's making almost 1 year of his injury. Lisandro Martinez is injured. And we are playing Champions League, Carabao Cup, FA Cup, and Premier League. What is going on? Everybody's quiet. I can't be quiet anymore in the face of oppression. Sign me players. Sign me quality players. I'm tired. Tomorrow night, if you don't wake up now, una say una don't sign which player won't even come now? You can't wake up to good news say we sign Caicedo. You can't wake up to good news say we sign Declan Rice. Go just wake up one morning say maybe they go say we don't sign Pedro Neto. I will really be pissed oh. We need to start making quality signings. Quality. Quality. I'm looking at our rivals and I'm shaking. We're not doing well in this market. I'm not happy. I'm not happy. I'm done pretending. These signings are not giving. And yeah, Michael Carrick just dey zuo. They look, you know, even fit talk. Not happy. I'm not happy at all. Sign players, sign top players that are good.
Hata kama mnatupima oh ati mna sign experience. Chelsea mnatupima ati mna sign experience. Mna sign wazee. Kwani Chelsea imekuwa nursing home? Kwani tuseme tu kweli, mtuambie tu kweli. Chelsea ni nursing home ama ni pale watu wana retire? Kila mtu akitaka kuretire anakuja ana retire Chelsea. Ukiangalia Welbeck ni 35 years old. Ukiangalia Henderson 36 years old. Sasa hao Chelsea tuambie tu kweli, hao ni nani mna sign? Mna sign kila kitu inapumua. Hadi Henderson 36 year old. Mtu paka amesha maliza career yake. Eh? Mnamfufua. Sasa next Chelsea mtasign watu wamekufa. Mnasign kila mtu amekufa. Mtakuja msign hadi wazee.
Hadi coaching staff mtakuwa mna recruit watu ambao walishamaliza ball kitabu mna recruit. Chelsea, Chelsea mnatuangusha. Hata kama mnatuambia nyinyi hamdiscuss sana, nyinyi kazi yenu ni kusign, hamdiscuss sana, hapana. Mnasign hadi overage. Hiyo si under, ni overage. Huh? Chelsea. Chelsea. Hata kama lakini anyway, Chelsea is always Chelsea. Hata wasaini nani, wasaini akina nani, Chelsea itabakia kuwa Chelsea. Kwani wao udu? Kwani Chelsea wao udu?
It is quite factually the worst transfer window we've had in, I don't even know. We've bought Tielemans and Santos and sold nobody. I'm struggling to find a window as shit as this one. You're going to get people in the chat. I don't know whether they're bots or stupid. I can't figure it out. They're going to go, moan bridge, negative, always moaning, this, that and the other. Can I just be really clear to you? One, I don't give a shit. And two, I think you are the cancer that kills this club. I genuinely do. I think if you call people that are calling out the lowering standards of this football club negative moaners, you are the people that sink this football club. And I don't know your age group. I don't know your in-depth knowledge of the football club. I don't know whether you even like football. And maybe you are a bot, but you are the biggest problem because you actually think that this summer's good. You actually think there's reason to be positive when facts absolutely deliver it, like I've just delivered it there.
Wait though, I thought they said we signed an injured player. I thought they said Tielemans was injured. Is this not Tielemans reporting to training today? Hey, Tielemans have returned though. He's now back to training. They told us we even signed hospital merchants, that he's an injury-prone player, this, that, injured player. Manchester United signed an injured player. This is him back to training. Well, this is good news. I am so happy to see Tielemans back, and I cannot wait to see him, the new season. Hopefully, we have a game August 1st against Atletico Madrid. Hopefully, we are going to see him against Atletico Madrid. Who knows? Anyways, so welcome back, Youri Tielemans.
After kufanya pre-season ya kujifungua tu miguu na kutest mitambo kama ziko sawa, sasa tunaanza zile pre-season ambazo tuko serious. Ile ambazo sasa tunaenda kutrain tukiwa serious. Tukiwa huko na kina Atletico Madrid, nasikia kina PSG, sijui ni kina AC Milan, eh? Kwanza AC Milan hiyo ni personal. Hiyo AC Milan hiyo ni personal. Huyo jamaa alitupima sana. Huyo jamaa alitupima sana, lakini anyway, sasa timu ambazo ziko serious. Ukiangalia hata pre-season, zinacheza tu pre-season ambazo ziko serious. Tunacheza na timu ambazo ziko serious. Unaona vile timu tunacheza nazo ziko serious hapa. Na tunazishanda, tunazionyesha tukiingia huko Champions League. Ni agenda ni moja. Tukiingia huko Champions League, agenda ni moja, ni kubeba hiyo Champions League. Na tukiingia huko Premier League, agenda ni moja, lazima tufike 21st. Lazima 21st. Kwani sisi udu? Kwani sisi kama Manchester udu? Eh? Be prepared. Be prepared next season. Tunakuja tunazoza kila mtu na ni mbaya. Guess what? Ni kusema tu, angalia hizi stats. The last time Manchester United ilisign player from Aston Villa, Manchester United won the league. Angalia sasa tumesign Youri Tielemans. Number 2, the last time Mourinho alicoach Real Madrid, Manchester United ilibeba Premier League. Angalia sasa Mourinho ni coach wa Real Madrid. The last time Spain won the World Cup, Manchester United won the league. Angalia sasa Spain will win World Cup. The last time Manchester United ilitoa jezi ya away ya blue, Manchester United won the league. Sasa unaona si Manchester United ilitoa jezi ya blue. Ni sisi unaona tu ni vitu tu zinatufuata sisi kama Manchester United. Na ni kujipanga because history must repeat itself. Na unaona sasa hivi Manchester United wana train. Unaona vile sasa hivi wanashanda watu pre-season 5-0 kwenda juu. Unaona vile Sesko sasa hivi yuko body build, anakuwa anakaa Schwarzenegger. Ndio unachezea Manchester, unasema ati Manchester next season itabeba ligi. You utajionea. Mtajionea ma haters wa Manchester United, mtajionea next season vile Manchester United inabeba ligi. When ita lift hiyo league na itabeba treble. Na ni mbaya. Si because Manchester United tunakuja hizo vitu zote. Ikuwe nini, ikuwe nini, we don't care. Bora ni kikombe mbele yetu tuna pick. Na ni mbaya. Because we are Manchester United, the best team in the whole world and some parts of heaven and some parts of you.
Marcus Rashford back to Manchester United. Amerudi Manchester United na mnajua kazi ya Marcus Rashford. Hey, sasa Barcelona mambo yake na Barcelona imeisha. Manchester United tumepewa Marcus Rashford wetu. Naona kuna mafans wengine wa Manchester United wamekataa ati Rashford ni mbaya. Ni sawa, mimi ndio next season Champions League. Yeye ndiye atatoa Arsenal Champions League. Yeye ndiye atatoa nini hawa? Atadeal na Chelsea. Sasa kwa sasa Chelsea hii season wamejipanga. Chelsea ndio timu yenye iko ready inaweza anza Premier League kesho. Hiyo peke yake.
Hiyo na Tottenham peke yake ndio timu ziko seti kabisa. Angalia Manchester United, tumesign Santos na Tielemans peke yake. Angalia Arsenal wamesign Tzolis peke yake. Sasa nakwambia sasa ni Chelsea maybe. Na uzuri wameleta Marcus Rashford. Amekuja amerudi. Barcelona wamekataa. Mambo yake imeharibika, amesema bye bye. Uzuri ya Marcus Rashford akishatoka mahali aharibu maneno. Ameambia Barcelona bye bye in a good way, akakuja. We are happy, me I'm happy as a Manchester United fan. Niko na furaha. Wewe niambie hapo kama Manchester United fan, umefurahia Marcus Rashford kurudi kabisa? Anaanza training na Carrick sasa. Huyu ni Carrick material. Wacha kwesi, I'm praying for you Marcus Rashford. Na kuombea sana ukuje Manchester United uperform, urudi venye ulikuwa to your prime. Come to your prime. Next season nafaa to deal na watu. Team zimejipanga. Next season. Kama huko ujui boli wewe. Hey, Rashford shida.
Manchester United, I will not rest, oh. I will not rest until you people sign me players that I want. Now, let's unveil the back line. I'm going to be talking about different positions, and I would ask you by the end of each video if you think this is good entering into the next season. When the season ended, we were told that we needed a left back, that it will be a priority signing. Now, there's no left back signing. Harry Amass, they say they want to sell him. Okay, for that left back position, let's say, okay, it's Luke Shaw and what be this guy name? Dorgu. Luke Shaw, luckily for us, because we're not playing much games last season and it was just luck by our side, Luke Shaw was able to stay fit for 38 games. But are you telling me that Luke Shaw can still do it the next season? He's an injury-prone player, let's not lie. Dorgu self is he's not injury-prone, but anything can happen. So if anything happens to our two left backs and they want to sell Harry Amass, who is going to be going? Who is going to work for us as the left back? Then a right back, Diogo Dalot and Mazraoui. Is this the players we want to use to win Premier League and Champions League? Really? Diogo Dalot, sometimes his own is just passion. No end result. He's always where he's supposed to score goal, but he can't score. Is he going to improve? Mazraoui himself is not a bad right back. But we need a solid that can combine both qualities together. Then centre backs. Our best center, two best centre backs, you can argue that, I don't care, is Matthijs de Ligt and Lisandro Martinez. Both of them are out injured. We don't even know when both of them are coming back. There's no specific date. So we are starting the season with Yoro, inexperienced Yoro, Young Heaven, and Lord Maguire. And we're going to be playing more than once every week. These owners are comparing last season with this season. Why are you not getting one experienced centre back, one solid centre back that, okay, no matter what happen, this one they available? What kind of shambolic season we're about to have? And when you complain, people are telling you to calm down. I can't calm down because when I lose, this is where people come here to laugh. This I turn object of mockery, left, right, and center. It might not affect you because it doesn't make you less of a fan, right? But some of us, we are like football fanatics. The thing affects our mood, everything about us. So when I'm crying now, I'm feeling sad. I'm filled with bitterness. Is it you that will come and tell me sorry? We need to sign center backs or a left back or right back. That squad is not complete to compete for next season. It's better we start complaining now than for us to complain when the season has started, when there's no longer this thing. We have to campaign before election, not after election. Let's look for a solution now, because when season starts now Michael Carrick will be the problem. It will nobody will. It will be Michael Carrick and the players. Instead of talking about these owners that set us up for failure. Sign me players. I'm going to be reviewing the midfield next.
Nikuwakumbusha tu, next season the great Manchester United lazima ibebe hii kitu. Lazima ibebe hii kitu, you like it or not. Juu angalia facts sasa hivi zinafanyika. The last time Arsenal ilibeba ligi, the following season ni Manchester United ilibeba ligi. Eh? Na si ati tunafanya show off. Sasa hivi unaona hadi tumetoa jezi ya blue. Hadi jezi ya blue tumetoa. The last time Manchester United ilitoa jezi ya away ya blue, Manchester United ilibeba ligi. Alafu una expect from nini from Manchester United? Si nikubeba hii kitu. Si nikubeba hii kitu. Hii kitu tutabeba peupe. Mki witness, you like it or not. Manchester United this season 2026-2027 season ni yetu. Ni yetu. Kwa nani atabeba? Kwani si udu? Kwani sisi udu? Hii ligi yetu hii. Vile sasa kwa na train hivi. Eh? Unaona vile sasa tunaua hadi watu pre-season. Eh? Bruno Fernandes king of assist lazima akuwa kinakunya. Eh? Wanafanyanga tu mambo yao huko.
Benjamin Sesko, wewe. Benjamin Sesko amekula ugali. Muombe Premier League defenders. What Benjamin Sesko? Angalia 2024, angalia 2025. Jamaa amekula.
Oh, nilikuwa nasikia ati oh, Gyökeres, ati Gyökeres wetu si sijui nini, Haaland, si Haaland, sijui Joao Pedro, sijui Ekitike, sijui nani. Huyu the best Premier League number 9. Huyu atawasumbua, amekula ugali. Nyinyi mmekuwa World Cup hapo busy, World Cup ati maplayer wetu lazima wafike final. Wamecheza mpira mko na kikombe yenu. Wacha sichukue zetu next season sasa. Wacha chukue zetu next season. Huyu sasa ni pasa Mbeumo pia amekata. Mbeumo alikata mafuta, niliwaambia Mbeumo alikata mafuta ya haga. Saizi alikata hata nywele imeanza kumea. Sesko amekula maso ziko. Huyu muombe kina Gabriel Magalhaes, muombe kina hey, pole. Muombe kina Caicedo, Badiashile. Ma defender wenyu. Tafadhali. Huyu Sesko. Huyu ndio Sesko. Hey, next season kama mjajipanga Champions League, hey, shida.
Hey, si madefender next season wataumia wakikutana Benjamin Sesko. Ukiwa defender kama ujipange ukikutana Benjamin Sesko. Sasa Benjamin Sesko sasa ameunga vibaya sana. Anakaa Schwarzenegger, anakaa The Rock. Hey, ameunga vibaya sana ukiona Benjamin Sesko. Na sasa amerudi Carrington mazoezi. Amerudi Carrington mazoezi. Vitu anafanya huko. Eh? Anaoneshana tu makucha na tulimwambia asianze kuonyeshana hii makucha mbio. Si watu wataanza kuumia. Si watu wa madefender na sasa naona wameanza kuogopa Sesko. Sasa hivi vile ameunga hivi anakaa Schwarzenegger, anakaa The Rock. Yaani huyu ni Sesko kweli? Huyu ni Sesko kweli? Si huyu si atafunga bao 30. 30 and above. Na unajuanga Carrick's ball haipigwangi jameni. Eh? Carrick's ball ni unbeaten. Haiwezi pigwa back to back. Eh? Na huyu angalia sasa. Hey, Sesko, kwani Sesko anakulanga nini siku hizi? Hey, hii makucha anaoneshana sasa hii.
Manchester United, don't you dare. Don't do this to me. Not again. Get to work.
Eh? Yaani Chelsea unataka kuniambia imekuwa retirement home. Chelsea ni nursing home pale watu wazee wote wanaenda Chelsea. Kila mtu akiwa mzee anaenda Chelsea. Hata kama Chelsea wanatuambia ati wao waongei sana, lakini wazee. Eh? Eri hata Welbeck, Henderson. Henderson mzee nasikia hadi ako na wajukuu. Henderson huyu mmoja huyu. Huyu yaani Chelsea tuseme tu kweli. Hizi ni vitu gani mna sign? Yaani kila kitu ambayo inapumua Chelsea wana sign. Kila kitu inapumua Chelsea wana sign. Eh? Hata kama ni kusign. Hata kama ni kelele ya kusign Chelsea hapa mna overdo. Hapa mna overdo. Hapa yani tuseme ni nursing home. Pale kila mtu akitaka kuretire ana retire Chelsea. Hey, mnataka kusign. Sasa next sasa mtasign nani? Next mtakuja kusign, mnaweza amusha hata watu waliokufa wakuja wasainie wachezee Chelsea. Hata watu wamekufa. Mtasainia tu wakuja wachezee Chelsea. Those people who say Manchester United haitabeba ligi next season. Na vile sasa inashanda watu pre-season. Inapiga tu watu bao 5 tu, ni bao 5 tu. I strongly disagree. I disagree. Very strongly. I disagree. Vile inatipiga sasa watu. I disagree. Watu msijipee hopes. Usijaribu kujipea hopes wewe ukiwa rival ati Chelsea itabeba ligi, oh Arsenal itabeba ligi. Eh? Usijaribu kujipea hopes. Manchester United, as long as Manchester United next season iko. Hiyo vitu zishaenda. Zishaenda zote. Eh? Sijui next season we don't joke. We don't tolerate. Tukue home, tukue away, tukue far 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 from home. Sisi kazi yetu ni kuattack na kuua. Juu sasa next season competition ambayo tunaleta sisi kama Manchester United ni competition nyingine mwecheche. Competition moja mwecheche. Juu next season tutakuwa na ni kuattack na kuua. Ukuwe nani? Ukuwe na players wangapi? Wakuwe wa deadly aje? Usaini na kina nani? Sisi we don't care. We are Manchester United. Sisi tunakuja huko tunakushanda. Huko kwenu tunakushanda. Ukikuja Old Trafford tunakushanda. Kila pahali tukikushika ni sha, ni sha sha wewe. Next season. Next season be prepared. Juu next season hatujoke. Mmetuzoea sana sisi.
Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it